Sababu ya kwanza. Ya pili, hii sikilize pia kwa makini. Sababu ya pili nasema readiness, yaani utayari wa audience yangu, wewe mtazamaji, msikilizaji, na wewe. Nasema nimeanza kujenga msingi wa hoja badala ya kukuletea hoja zenyewe wala mapendekezo yenyewe, maana kiukweli sina hakika kama wengi wenu mna utayari au utashi, readiness ya kuelewa au kutafakari, wachilia mbali kupokea hoja, mawazo na mapendekezo ambayo yanayokuletea, mada yanayokuletea kupitia leo kupitia segment hii, japo ni kwa manufaa yenu. Manufaa yenu wenyewe, mtazamaji, msikilizaji, wanao, mwanao, taasisi zenu na jamii mzima. Lakini ninasema sina hakika kama mna utayari, readiness ya kuelewa, tafakari, wacha kupokea. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini imenipasa kuanza kujenga msingi imara ambako ndipo juu yake zitasimama hoja na mapendekezo yangu. Sina uhakika kama mna utayari, readiness katika kuelewa na kutafakari, kuachilia mbali kupokea mapendekezo yangu. Nakiri pamoja na kuwa sina lolote nyuma ya pazia, pamoja na kuwa sina personal vendetta au chuki binafsi wala kisasi kwa yeyote, sanjari na kauli ya Lincoln wakati wa the American Civil Wars, kusini na kaskazini wakitengana, nasema hand on heart, with malice toward none, with malice toward none, with charity for all, I mean bila inda kwa yeyote na hisani kwenu wote, of course, pamoja na faida lukuki tele bwelele kwa wengi, yani bila gharama kwenu. Mtazamaji, msikilizaji, mjadala huu pamoja na kuwa unakuijia bila gharama na kwa manufaa yako wenyewe, yenu wenyewe, maana gharama nishalipia, lakini nasema kwa minyororo ya kihistoria, historia ya utumwa na ukoloni wa kale, hasa imani na elimu za Kiarabu na kikoloni, bado wengi mtasita kunisikiza, wachilia mbali kunifuata. Kwa nini? Kasumba, mazoea, kasumba, yes, kasumba. Lakini inahusiana na hii sababu ya pili, sababu inayofuata taeleza pia. Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili, utayari wenu, readiness, na mashaka kuwa hamko na utayari wa kutosha kuelewa, tafakari, wacha kunipokea. Sababu ya pili, kwa nini nimeanza kwa mazungumzo haya badala ya kutambulisha mjadala wala mtoa hoja mwenyewe mie. Na sababu sita, kwa nini nimeanza kitafakari? Nimeanza kutambulisha kwa kujenga misingi ya hoja na mapendekezo yangu badala ya kujitambulisha mie wala mjadala wenyewe. Hiyo ilikuwa sababu ya pili, utayari wenu. Na mashaka na utayari wenu kuelewa, kutafakari, kuachilia mbali kunipokea. Sababu ya tatu, mtoa hoja mie si conventional researcher. Nakiri mie si mtafiti wa kijadi wa kishule shule, bali mie ni independent researcher. Mtafiti wa kujitegemea, lakini pia mtafiti ambaye hajulikani julikani sana, hana ma prefixes, hajulikani sana, hana visibility kubwa, maana alikuwa chipo, lakini ambaye pia ni almost anti-conventions. Nakiri mie ni mtu asiyopenda sana wala kufata sana utaratibu, tamaduni, mila, mazoea, kifikra, kiutamaduni na kijamii. Si mtu aina hiyo. Nasema nikiishi au nikiwa nashirikiana na watu wanaopenda sana mazoea, wanaofuata taratibu sana, napata tabu sana. So natambua kuwa kati yenu wapo watakaochukulia poa mjadala huu, chukulia poa mapendekezo yangu na hata mie mwenyewe. Mie nasema poa tu. Poa tu wale vijana. Nakiri, natambua pia wanakotokea hawa wanaosita kunifuata. Unajua kwa nini? Wacha kuwa mie sipendi wala sifatagi sana conventions.
taratibu, etiquettes, tamaduni. Huwa zaidi ni kuwa mie si conventional researcher, si mtafiti wala msomi wa kijadi. Mie hasa ni msomi self-educated, self-trained. But I want to warn you, nasema ninyi ambao mtaweza kunifuata kwa vigezo vya kuwa sio researcher wa kijadi, I want to warn you, Mkifanya hivyo mtakosea pakubwa sana. Ujue Yesu Bwana wa Sabato alisema watu hawakuumbwa kwa ajili ya Sabato, bali Sabato kwa ajili ya watu. Kama hili hamjalielewa basi hamtaelewa. Issue sio prefixes, issue ni madini. Chukua hiyo and write it down. Nasema having said so, sasa naweza kusum up sababu ya tatu kwa nini nimeanza kujenga msingi au misingi ya hoja na mapendekezo yangu badala ya kutambulisha mtoa hoja wala mjadala wenyewe katika hoja niliyosema kuwa mie ni unconventional researcher, si mtafiti wa kijadi. Mtafiti na msomi asiyokuwa wa kijadi. Ujumbe huo huelezwa vizuri katika maneno baada ya maneno ya Yesu Bwana wa Sabato kuwa Sabato watu wakubwa kwa ajili ya Sabato, bali Sabato kwa ajili ya watu. Maneno yale vile vile unaweza kueleza kwa maneno ya Bob Nesta Marley, Bob Marley. Alisema watu hasa wenye hekima wanataka kusikia ujumbe. Na ujumbe unaweza kupitia kwa yeyote.
People want to hear a message, and that can be passed on through me or anybody else. I'm not a prophet, but a messenger. And enlightened people are not interested in personalities, but the message.
Marley. Watu wanataka kusikia ujumbe na ujumbe unaweza kupitia kwa yeyote. Yes, mie si mtume bali tarishi, messenger, mleta ujumbe husika kwa jamii husika kwa wakati husika. So, sasa naamini kati yenu wenye busara mtakoma kufata watu au majina, prefixes au vyeti, maana nasema watu wenye hekima hawafati mtu bali ujumbe, madini, tiba, manufaa anayokuletea, na si vyeti, si jina, si prefixes. Maana hata hivyo mtaona nitahoji sana hizi, nasema ziko watered down, ziko inflated na misleading. In fact, to the contrary, kwa sababu hiyo, in fact, to the contrary, kinyume chake, kinyume na matarajio ya wengi, conventions hizi, imani hizi, na wakati mwingine mavyeti haya hubutisha, si kuboot, kufanya kitu kuwa butu, kubutisha kitu Na hata ufinya na kufinyanga mawazo na fikra kwa kufungwa katika box, wakati fikra hazina mpaka. Sababu hiyo ni muhimu sana usikie na uichukue. Na hatimaye convention nasema husababisha mitaala butu na finyu, na kwa hivyo kufubaza au water down elimu, uelimishaji na uelimikaji, na hivyo kuchakachua au kufubaza umuhimu wa conventions, mila, vyeti, jina, na hatimaye kuwacha wasomi wetu, nguvu kazi na jamii mzima wakiwa overrated au inflated, wakiwa na vyeti vikubwa visivyoendana na mawazo yao, uwezo wao. Maneno haya si yangu mie peke yangu, utaona katika Illiterate Graduates ameeleza Paul Koi mbele ya mtu ya nguvu, Rais Magufuli. Tafuta katika YouTube. Nasema chukua clue hiyo and write it down, maana tutairejelea punde. Nasema vyeti Sabato si muhimu sana, muhimu ni content, ni substance. So nakiri kwa kuwa mie ni anti-conventions, na hivyo natambua na natoa amnesty kwa wote watakaotafuta na mimi, natoa msamaha kwa wote maana ni kweli si wengi, mtanipokea kiroho safi.
Nakiri kuwa si mtoa hoja wala staili yake ya uandishi wala mapendekezo yake yangu mie wala vipaumbele vangu hufata au huendana na utaratibu wa kijadi wa wengi. Nasema kwa kuwa mtoa hoja mwenyewe staili, hoja na mapendekezo yake yangu ni unconventional, yani yanatoka nje ya box. Excuse me. Yani yanatoka pembezoni, na hivyo tofauti na utaratibu na matarajio yenu wengi kwa wengi. Kwa sababu hiyo, kwa wasiwasi huo kuwa mjadala huu utasababisha mgogoro wa kifikra, mtafaruku wa kimtazamo na kusababisha wengi kunikataa au hasa kukataa mapendekezo yangu mie, kwa kuwa si ya kijadi na mtoa hoja si msomi mtafiti wa kijadi wala popi wa kiasiko. Kwa kuwa mapendekezo yangu, mawazo yangu, hoja zangu hazifuati sana njia au kanuni au mkondo wa kiasili mliozoea, ndio maana nimeanza kivingine. Ilikuwa sababu ya tatu kwa nini nimeanza kivingine, kwa kujenga msingi ambapo ndiko zitasimama hoja zangu. Sababu